Kuna video ilikuwa inatembea ambayo ilikuwa ya MC Pilipili. MC Pilipili is a friend of ours, friend to the show. Ilikuwa yeye pamoja na mchumba wake ambaye anategemea kufunga naye ndoa hivi karibuni, lakini mchumba wake alikuwa anasema kwamba yeye hawezi kumwacha mwanaume kama akichepuka. Unaona, yani hawezi kumwacha mume au mwanaume kama akiwa amechepuka, ili mradi awe amemheshimu. So tunarudisha swali kwenu nyinyi, sawa, ambao mnatuangalia. Je, mwanaume sawa akichepuka akiwa yani kama hujajua ndo amekuheshimu au
Ndio. Hiyo kweli. Na napenda niwaambie Watanzania kwamba mwanaume yeyote ambaye ana mke wake ndani akaenda kuchepuka nje, usione, usifikiri kwamba yule mke wake ndani hampendi ndio maana akaja kwako wewe. Hapana, anampenda sana.
I speak for you, sema in your opinion, say in your opinion Mwanne.
Nakuja sasa huko, hii ni opening tu, introduction.
Naomba usipigie mstari. So opening. Sema opinion yako wewe kwa mimi navyodhani.
Nakuja kwenye S, ndo nakuja Boke, mbona nikatisha, unanipa kopo, sijamaliza, sija kuvuruga.
Kwa sababu umenivuruga.
Nakwambiaje?
Unaanza kuwasema wanaochepuka, sema wewe yako.
Ya, sio kama nasema wanaichepuka, nasema hivi, mwanaume ambaye anafanya bila wewe kujua na anakuheshimu, ndio anakuheshimu, kwa maana ya kwamba wapo wanaume wengine, mtu yuko na mpenzi wake ndani ama yuko na mkewe ndani, anachati na kimada nje hapo hapo mbele ya mke wake.
Okay.
Hiyo sio heshima. Lakini yule ambaye anamwambia kabisa, wewe, mimi na mke wangu muda fulani mpaka muda fulani nakuwa nipo na mke wangu, usitume message wala usipige simu, ushanielewa, ili usije ukaleta matatizo nyumbani kwangu kwa mke wangu. Anampenda mkewe, isipokuwa tu tamaa tu na matamanio ndio anamfanya mpaka atoke nje, lakini mke wake ndani anampenda. Mimi siwezi kumwacha pia mtu wa aina hiyo, madhali ananiheshimu ndani ya nyumba, heshima naiona, hata kama akachepuke huko, kwa sababu inafikia mtu mwingine hata anakuja kukwambia mwenzangu, bwana wako anatembea na mtu fulani, huamini. Kwa sababu nini? Ndani haoni mabadiliko ya aina yoyote. Mapenzi yako pale pale, heshima iko pale pale, muda wa kurudi uko pale pale. Akichelewa atakwambia mke wangu nimechelewa, ama bebi nimechelewa, kuna moja mbili tatu, nitarudi muda fulani, muda ule fulani kweli karudi. Na akirudi, yani ana amani zote, simu ziko hapo, yani ana amani zote. Lakini mtu mama akirudi, simu anaitia kwenye fundo la msuli
Mwanne, let me ask you a question.
ili usione nani mabaya.
Sawa, mimi unajua sielewi maana ya kusema kwamba amekuheshimu kama ukiwa hujui. That's me. Mimi kwangu mimi sielewi kwa sababu kama mimi na yeye tumeoana, tumeenda tumesema vows mbele ya Mungu kanisani au msikitini au yani tumeoana vile vows mbele ya Mungu. Kote kuna Mungu, tumeapa kwamba tutaheshimiana, sawa, tutapendana kwa shida na raha, mimi na wewe, sawa.
Ndio.
Alafu wewe ukatoka, hata kama mimi sijui, ukaenda kuwa na mtu mwingine, sijaelewa hapo, yani heshima iko wapi? Hata kama no, let me finish. Sijaelewa sasa heshima iko wapi? Sawa, mimi sijui Mwanne, sawa, unafanya mambo yako uko nje, si ndo unaniheshimu, unanipenda mimi, naona vitu vinaenda kama kawaida, sijui.
Ndio.
Haya, kesho na kesho kutwa unaniletea ugonjwa ndani, bado umeniheshimu?
Boke, wanaume wanakupenda ndio, na ndio maana akakuweka ndani, na ndio maana hajataka wewe ujue kwamba kuna huko nje anatoka.
Bado unanipenda? Bado unanipenda? Bado ananipenda?
Wanaume asilimia kubwa
Kama ananipenda kwa nini anatoka?
Why would you cheat?
wanachepuka. Ukitaka mwanaume peke yako hakuna sasa hivi.
Kwa nini? Unajua hiki ndo kitu ambacho sawa, hiki ni kitu ambacho alikuja Tibwai hapa akasema hivi, watu wanaosema kwamba hakuna mwanaume ambaye ana mtu mmoja sasa hivi ni wanawake ndio ambao tumetengeneza hii.
10 kwa mmoja unampata mwanaume ambaye mwaminifu, wengi sio waaminifu.
Sawa. Kwa hiyo wanaume wao wanaona it's okay, kwa sababu hata ukienda kuomba ushauri kwa rafiki yako atasema kwamba I say hakuna mwanaume peke yako, ili mradi ni listen.
Hiyo haijatengenezwa, ipo hivyo hata katika vitabu vya dini. Katika upande wetu sisi wameruhusiwa kuoa mpaka 4, umenielewa?
No, sisi tunaifanya iwe okay. Sasa hiyo ni kwa dini, hiyo ni kwa dini ya Kiislamu Mwanne, hiyo ni kwa dini ya Kiislamu, lakini do not say kwamba akitoka nje kama mimi sijui basi ameniheshimu.
Kwa hiyo hiyo ipo tu from nowhere ipo.
The fact that ametoka nje, amevunja vow zetu, hajaniheshimu, hiyo sio heshima. Heshima ishaondoka hapo.
Hiyo ni hulka ya mwanaume Boke, hulka ya mwanaume anakuheshimu, na ndio maana anajitahidi usijue, na ndio maana pia anafanyia mbali.
Hiyo ishaondoka. Sasa usiseme ni heshimu, usiseme ni heshima, sorry.
Asiyekuheshimu yule ambaye anafanyia hapo hapo mtaani, kwamba watu wanajua yule pale mume wake Boke, alafu anatembea na mtu mtaani pale, anakudhalilisha.
Vyote viwili Mwanne, vyote viwili, hapana.